Naitwa Maureen Anyange. Nilizaliwa Kondoa Dodoma, nikiwa mtoto wa kwanza kwa mama yangu aliyekuwa na watoto watatu. Katika makuzi yangu sikuwahi mjua baba yangu, kwani nilikuwa napewa tu story kuwa mama yangu alipatiwa ujauzito na kuachwa. Kisha mama yangu akazaa mtoto wa pili ambaye ni mdogo wangu Maureen, tena akaachana na baba yake Maureen na akazaa na mwanaume mwingine mtoto mwingine ambaye ni mdogo wangu wa mwisho anayeitwa Martha. Baba yake Maureen yeye alikuwa anaishi Dodoma mjini na alikuwa analea mwanaye, na baba yake Martha alikuwa Kondoa, naye alikuwa analea mwanaye japo kwa mbinde, mpaka mama mchambe mkwala au wavutane mno na matusi juu, ndio analea mwanaye. Nikiwa nakuwa sikuwahi ona maisha yetu yana unafuu, maana mama yangu hakuwa na kazi maalum zaidi na kuwa analeta wanaume tu tofauti tofauti nyumbani, huku sisi tukiwa tunalala chumba kingine. Nyumba tulikuwa tunaishi ni nyumba ya urithi wa marehemu babu walioachia wajomba zangu, ambao wao walisambaa wana miji yao mikoani, hivyo kumwachia mama yangu aishi pale, maana hakuwa na kwa kwenda na alikuwa na watoto. Maisha ya mama yetu yalikuwa ni magumu sana na ya kushangaza, maana alikuwa mtu wa kwenda sana mabaa, huku mimi japo nilikuwa mdogo nikiachiwa ni wale wadogo zangu. Nikiwa tu darasa la 5 tayari nilijua kupika, kufua na kufanya shughuli zote za nyumbani, maana nilikuwa naachwa nalea wadogo zangu na hakikisha wamekula, wameshiba, wameoga na pia kulala vizuri. Nilizoea, maana mama yangu alikuwa mkali pia, akikuta sijafanya ananipiga kama sio mtoto wake, na hachagui sehemu kunipiga, na chochote kile kilichokuwepo mbele yake kilikuwa halali yangu. Mama yangu hakuwa na mapenzi sana na mimi, sikujua ni kwa nini nilijihisi hivyo, sababu nilikuwa nikikosea kidogo ananipiga sana na kunitukana mno. Siku moja nikiwa darasa la 7, mama alitoka jioni akarudi mida ya saa 2 usiku, akasema, Maureen, mimi nimepata dharura, nasafiri naenda Dar usiku huu huu, shika pesa hii. Alinipa 10,000 tu. Nasema hakikisha mnakula na kuishi humo ndani, mimi sijui narudi lini. Nikasema mama, lakini mimi natakiwa kwenda shule. Mama, sasa watoto itakuwaje? Akanisogelea akasema, wewe hilo hilo shule lako ndio muhimu sana kuliko mimi naenda kutafuta pesa. Hivyo huko darasa la 7 tu unaleta kiburi, unajiona msomi eh? Nakwambia wewe Unanikatalia paka mweupe wewe. Lione lilivyo. Unaniuzi wewe. Kila nikikuona nakumbuka baba yako mshenzi yule alivyonifanyia na kuniachia ile shetani kubwa kama wewe. Hapa linanitazama usoni. Unafikiri mimi ningekuwa na maisha haya? Isingekuwa babako mbwa kabisa wewe, na babako mbwa mkubwa. Nimekuzaa tu kwa shida bila hata shilingi 10 ya huyo babako ambaye ni mshenzi mkubwa. Nimekulea umefika hapo bila hata kuziona korodani zake hapa kwangu. Sasa hivi na kutuma kazi eti shule. Mshenzi nini? Una nini wewe? Tena unapaswa uniheshimu mimi, mjinga wewe. Wenzio hao baba zao wanajitambua, sio kama wewe. Hapo unajitia kiburi wakati huna mwelekeo wa maisha, yani unatumia tu pesa za baba za wenzako. Najutaga sana kubeba mimba yako wewe, maana maisha yangu yalishaharibika pale. Upo hapo umejawa kisilani, nikikutuma hiki unanuna. Ningejua ningekufreshia chooni. Shenzi wewe, unajiona ulivyo hivyo, kila mtu anakusifia, oh, mwanao mzuri, oh, ana shepu. Nishukuru mimi, mjinga wewe. Babako alivyo mbaya kama mavi ya kale, angekuzaa wewe na mwanamke mwingine ungekuwa hivyo. Shukuru mimi mama yako mrangi, nimekupa rangi, nimekupa sura na shepu pia, na bado unalinga hadi mimi unanilingia tena. Unisikilize kwa makini, mbwa wewe. Ulitelekezwa na baba, sitaki kusikia umeacha wanangu peke yako hapa na kujishaua kwenda huko shuleni. Nitakuua na kuambia, na hiyo pesa itoshe, sijui nakuja lini. Mimi umeshanisikia? Nilishindwa kujibu, maana aliongea maneno mengi sana. Nilikuwa najiuliza sana, kwa nini mama ananichukia leo hii. Alinipa majibu kwa namna ya kuumiza sana, machozi alinitoka. Mama akasema, unijibu kiburi au? Kwanza kinachokuuliza ni nini? Mshenzi, kinachokuuliza ni nini? Sinakuuliza. Unataka kulia? Alinikamata akanipiga vya kutosha, kisha akasema, ole wako ufanye utofauti na nilivyosema, na kuambia nikakuua Morina. Nilibaki nalia sana. Aliingia chumbani akajipanga, akabeba begi na kuondoka zake. Nilibaki na wadogo zangu pale nikiwa na shilingi 10,000 tu mkononi. Ilibidi niwe na hakikisha na waandaa mimi nachelewa shule ili kuangalia wadogo zangu, japo Maureen alikuwa anasoma darasa la 4, ila huyu Martha alikuwa mdogo sana na alikuwa anasoma chekechea, na kila siku nilikuwa natoroka kuwahi kurudi kuwahudumia, hasa mdogo alikuwa anawahi kurudi.
Nilipita wiki nimejibana, pesa ikaniishia kabisa, maana hiyo hiyo mkaa, mboga, sabuni, vya kunywea chai. Wiki ikawa imekata na mama alikuwa bado hajarudi. Hapo mama hana simu, siwezi enda kwa mtu kuomba kuongea naye, na pia hakuwa na rafiki, maana alikuwa anagombana na kila mtu na majirani wote alishagombana nao mara kwa mara. Unga nao wa ugali ukawa umeisha. Sasa nafanyaje? Mimi ndiyo mama, nimeachwa nyumbani. Siku ya kwanza nilienda kuchuma mboga za majani mtoni, nikaja kupika, tukala hiyo hiyo mboga tu. Siku ya pili hakuna kitu, wadogo zangu wanalia njaa, hata shule hawataki kwenda. Niliwaza sana, nikaona acha niende dukani kwa Moze nikakope, mama akirudi atamlipa. Moze ni mkaka anayeuza duka la mzee mmoja tajiri kijijini. Nilijibeba huyo hadi dukani, nikamkuta Moze, nikamsalimia. Moze akasema, hujambo mtoto mzuri. Aliongea huku anacheka cheka na kuniangalia kama ananikagua. Nikasema sijambo kaka Moze, nimekuja nina shida. Akasema shida gani Morina? Sema ni nakusikia mdogo wangu. Nikasema mama amesafiri na sisi tumeishiwa pesa na ndani hakuna kitu, wadogo zangu wanalia njaa, naomba nikupe sukari na unga nikawapikie hata uji. Moze akacheka sana akasema, jamani Morina, mbona unaongea kwa huzuni? Hebu njoo kwanza, hukuzunguka kule nyuma, uje huku kwa ndani uniambie vizuri. Nilikuwa sina wasiwasi, nikazunguka nikaenda kwa nyuma, kuna fensi, nikaingia getini, kisha nikaenda usawa wa duka, nikagonga, akanifungulia. Nikakutana na chumba kina kitanda na Moze yupo hapo. Kumbe ndani ya duka kuna chumba, mimi sikujua. Niliogopa maana nilikuwa najua kabisa kuwa na mwanaume chumbani kitu kibaya kinaweza nikuta. Tulifundishwa elimu ya makuzi, mapenzi kataita, umri mdogo na ngono shuleni. Moze akasema, sasa Morina, utasimama mpaka lini? Mpaka saa ngapi mlangoni hapo, wakati wadogo zangu wanalia njaa? Ingia ndani, njoo hapa kitandani, niambie mimi ni unikubali, ninachotaka nitakupa, sio tu unga, bali mchele, mafuta, unga, pesa kwa ajili ya mboga, na kila siku utakuwa unakuja kuchukua unachokitaka hapa dukani. Sawa? Mimi nitakulea sababu nakupenda. Najua sana mamako anadanga sana, uzuri wake unamsumbua, anatelekeza watoto, hivyo mimi sitaki upate shida. Njoo mpenzi, karibu yako, nipe utamu wako. Mimi nitakulea wewe na wadogo zako, sio leo tu, ila siku zote, sawa? Njoo. Alinyosha mkono wake.